Kasuga, umezungumza hapo selection ama uchaguzi wa wachezaji ambao wanauanza mchezo husika. Jana tuliona Kibwana Shomari akirudi kwenye eneo ambalo ndo kiasili tunafahamu ndio eneo lake, kwa sababu Yanga alikuwa anamkosa Juma Shaban, lakini kushoto Lomalisa ambaye alipigwa kelele hapa katikati nyingi sana kwamba kuna namna ambavyo alikuwa hawafurahishi wadau na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini tukamwona Sure Boy akaingia kwenye kikosi, lakini Aziz Ki akaenda pembeni na mfanano kwa huo. Nataka uniambie ile selection ulivyokuiona mara ya kwanza imepostiwa kwenye peji za klabu ya Yanga kwamba kikosi ndo hichi, ulipata picha gani ya kiufundi kuhusu Nabi kuelekea mchezo husika?
Kwanza utofauti wangu mkubwa na matumaini yalikuja kumwona Sure Boy. Niliamini Yanga itacheza. Niliamini Yanga ina mtu ambaye ataichezesha timu. Kwa sababu unajua eneo kubwa ambalo Yanga wanakosa mtu ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu, mtu ambaye anaweza kaifanya timu ikamiliki mpira. Na ukimwangalia Fei sio mchezeshaji. Ukimwangalia Aucho atachezesha timu kutokea hapa tu, baada ya hapo ataacha kule juu watu waende. Kwa hiyo nilivyomwona tu Sure Boy nikasema leo Yanga mpira utachezwa. Sababu kwenye mechi hapa kuna time tulisema Yanga wanakosa mtu wa kuufungua mchezo. Mtu ambaye anaweza kawa anazipiga zile pasi zinafika kwa Morrison, zinafika kwa Kisinda au kwa Morocco ambaye aliingia kipindi cha pili, au zile zinafika kwa Aziz Ki pale. Walimkosa huyo mtu, na Fei naye akiwepo kwenye timu kama namba 8, yeye pia huwa anahitaji huduma, yani yeye hapasiwi, lakini sio kwenda kutafuta mali au yeye kusafa ile kurotate maeneo yote. Fei atapata mpira atauachia, kuna time anabaki kwenye nafasi yake. Lakini Sure akikupa mali anakupa room nyingine kwamba bwana cheza tena hapa au bwana pumzikia hapa. Wakati tunajitambulisha kwa nasema unanipa mali chafu, mimi naitani inakuwa mali safi. Hizo ndo kazi ambazo Sure Boy anaweza kuzifanya. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo niliamini kwamba leo Yanga boli litatembea baada ya kumuona Sure Boy kwenye kikosi. Lakini ulikuwa ukiangalia timu ile kwa ujumla, na nilikuwa nataka nione game ikianza itakuwaje. Nilipomwona Bernard Morrison, Faisal, Sure Boy, mtu kama Aucho, nikawa nimemwona na Morocco pia, nikaona kwamba Yanga watacheza football yao kwa sababu wakitaka watembee kwa passing wana Sure Boy ambaye atakuwa anatengeneza team coordination kutoka kwa Aucho kwenda mbele. Wakitaka kufanya transition, upande wa Yanga ambao umekuwa active kwenye kufanya transition ni upande wa Morocco. Saizi kakae hata kwenye YouTube kaanza kuangalia Yanga itakavyotoka kwenye transition, zitapigwa pasi, utapigwa mpira kwa Morocco. Yani always ipo hivyo. Kuna time watu huwa hawaelewi uwepo wa Morocco, lakini mali nyingi tuna Yanga wanavotoka huwa inaenda kuzimikia kwa Morocco, Morocco ana connect team kwenda forward. Kwa hiyo nikawa nimeona systematical, kwa maana kwamba kwenye ile formation na kwenye majukumu niliona kabisa kwamba timu ikitaka kutembea kupitia kwa passing selection ilikuwa sahihi. Wakitaka kutoka kwa kupitia transition walikuwa na mtu sahihi. Uwezo pia mtu kama Bernard Morrison kukaa na mpira, kufanya zile feints na runs za Bernard Morrison zimekuwa huwa na narrow in, anaelekea kwenye goli, kwa sababu pale picha yangu ikaniambia leo fouls watazipata na inawezekana pia hata uwezekano wa kupata a penalty ukawepo. Na Bernard Morrison licha ya kwamba alichangamka, kuna muda mpaka tukawa tunaogopa atapata kadi nyingine, lakini nilikuwa naona alikuwa na faida, alikuwa na wini fouls nyingi sana. Kwa ule pia ulikuwa ni ubora mwingine ambao kwenye selection ya jana ulikuwepo, na ilikuja kuchagizwa zaidi na team selection ikawa bora mara baada ya Club Africain naye kuufungua mchezo, ikawa ni end to end attacking. Maana yake ukawa unaona kila kitu. Uhuru wa Yanga wanapata space ya kutosha kwa sababu Club Africain alikuwa hajapaki basi. Unamuona Morocco jana kacheza vizuri. Morrison alikuwa anapata space ya kutosha, anakimbia, anapata muda kwa sababu jamaa walikuwa hawaji kukaba wengi, kwa sababu wanapoweka low block maana yake unajikuta na watu watatu mpaka wanne ambao wanatakiwa uwavuke. Jamaa walifungua mchezo. Morrison ana mtu mmoja, watu wawili, unaona anajaribu kuwatambuka. Kwa hiyo Yanga kwenye team selection walikuwa bora kwa sababu walichagizwa pia na approach ya Club Africain nao kuja kucheza opening game. Kwa hiyo kwangu mimi key factor jana wale ilikuwa sio Aziz Ki kuanzia bench, lakini ilikuwa uwepo wa Sure Boy, kwa sababu ninaamini kwenye ile timu ya jana namna ambavyo Club Africain alicheza, ingetokea Fei na Aziz Ki wangeanza, inawezekana Yanga wangekuwa na hatari zaidi, kwa sababu space pale mbele ilikuwepo ya kutosha. Kwa hiyo Aziz Ki angeweza kuoperate kwa uhuru, Fei angeweza kuoperate kwa uhuru, na inawezekana hata connection ya Mayele ingekuwa kubwa zaidi kwenye game.
Kumbe jana ambacho nimenote kwamba Yanga walikuwa na ufanisi zaidi kwa sababu walikuwa na kiungo mwenye sifa tofauti na mchezo uliopita. Tunakumbuka kwamba hakuanza Sure Boy hapa mjini na yakazungumzwa mengi, majeraha na vitu vinafanana hivyo, lakini tulimuona kwamba aliwasaidia hapo jana.
Lomalisa ameanza. Pia ni mchezaji ambaye watu walikuwa wanamtaja sana. Unafikiri kwa mchezo ule ulivyokuwa jana, Yanga ikiwa na Lomalisa, ikiwa na Shua, haikushambuliwa kwenye kiwango ambacho wameshambuliwa kwenye michezo mingine? Kwa hiyo nataka uniambie sasa, Nabi Nasreddine Nabi, kutokana na kile alichokiona jana, kipi kiwe utaratibu wake mpya kwenye timu yake kuelekea huko kwenye makundi? Tumeona namna ambavyo jana amechagua kikosi na namna ambavyo nimeanza kuhisi Lomalisa labda ni wa kimataifa
Unajua kwanza kuna eneo la team selection, kuna ile starting 11, kuna time huwa inategemea na mpinzani unaoenda kucheza naye kwamba bwana, game plan yangu ya leo kutokana na sifa za mpinzani hizi na hizi na hizi, leo nitahitaji kuwa na aina ya viungo hawa, leo nitahitaji kuwa na mawinga, labda leo Faridi acheze kama wingback, au leo Faridi nitamweka kama winga kabisa, au bwana leo namhitaji Ambundo. Tumekuwa tunaona kuna game Ambundo unaona anaanza, kuna game unaona kina Nkane, kuna game unamuona anaingia Gift Mauya, na Mauya kuna zile game ambazo ni aggressive za mikoani, unaona huwa anaingia. Kwa hiyo mwalimu anakuwa kashasoma kwamba huyu mpinzani anahitaji wachezaji wa aina fulani. Kwa Lomalisa jana, mimi najua kwa picha yangu alianza kwa sababu Juma Shabani alikuwa hayupo. Kwa hiyo mwalimu akawa kwenye option yake, bwana Kibwana arudi kule. Yes, Job anaweza akacheza kule, lakini ukimtoa Job pale kati utamweka nani? Kwa hiyo Kibwana arudi kulia, Lomalisa by experience akacheza pale, si ndio? Na quality yake, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa na pressure nje, kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba ana uwezo wa kuhimili. Alicheza vizuri kwa daraja lake, lakini Lomalisa kwangu mimi kitu ambacho nakiona kwake inaweza kuwa ni issue ya fitness, lakini unajua hawa wachezaji tumekuwa tunaona before je, tulikuwa tunaona mara chache, kwa sababu hata kuna eneo mimi na wewe inawezekana tukawa tunamdai Juma Shabani.
kabisa.
Juma Shabani kile ambacho tulikiona kwenye mchezo wa Simba na AS Vita, ile shughuli ambayo Shabalala na Miquissone waliipata, maana ilibidi wasaidiane, hajawahi kuionyesha hapa.
Amazing sana.
Lakini inawezekana ile performance alikuwa haionyeshi kila siku Kongo, lakini inawezekana kwenye ile game alionyesha. Kwa hiyo kwa Lomalisa ni tunaambiwa, tunaonyeshwa clip, lakini ukimwangalia Lomalisa anaonekana hata kwenye eneo la fitness ana struggle. Lomalisa anakaa eneo kake. Moja kati ya mapungufu makubwa Lomalisa huwa apandishi timu. Yaani tofauti na akicheza Juma Shabani. Hata Kibwana sio mzuri akivuka mstari, lakini kuna time unaona huwa anasaidia timu inavyosogea, ana hadi idadi ya wachezaji kwenye boksi la mpinzani. Lakini Lomalisa ataweza kapigiwa pasi, ana slow team tena. Labda timu iko kwenye tempa fulani, mali ataizima kwanza ndo aanze kuangalia option, au anaweza kajikatia kaboksi hapa hapa, mpira wa kutembea akaamua apige pasi ya mbali au apige pasi ya karibu, unakuta labda kuna space ya kuweza kutembea. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Lomalisa, na ukimtazama namna ambavyo Kibwana amekuwa akicheza, kama Juma Shabani yupo fit, Kibwana yupo fit, Lomalisa yupo fit, always kwenye mchezo mkubwa, na kama mwalimu anahitaji rotation, kama michezo haijabanana sana, bado mimi option yangu ya kwanza itakuwa kwa Kibwana Shomari. Kwanza work rate yake imekuwa kubwa. Unajua Kibwana inawezekana tukawa naye hatumzungumzi, anachezeshwa off position. Ule ni uziada wa kwanza. Lakini jambo la pili, angalia work rate yake. Inawezekana kuna michezo mingi ya Yanga, miongoni mwa wachezaji ambao wao wanakuwa wametoili au wamecover ground kubwa, wamepambana, ni pamoja na Kibwana Shomari. Kwa umbo lake anapambana na wachezaji tofauti tofauti, lakini amekuwa akifanikiwa. Kwa hiyo inawezekana hata ile watu tunasema passion na ile spirit na ile work rate, Kibwana Shomari inawezekana akawa sio fundi sana, lakini anakupa. Na kwa mchezaji unaweza ukawa mzuri sana, lakini kuna kitu tunasema kupick order, maelekezo unayopewa na mwalimu. Kama wewe ni unapokea vizuri maelekezo na unatekeleza, wewe utakuwa unacheza kila mchezo. Na ndio maana nilikwambia inawezekana watu wanamuona Morocco kawaida, lakini inawezekana Morocco anachotumwa anaenda kukitekeleza vizuri. Ndio nakwambia kuna eneo moja tu unaweza kuwa unamwibia Morocco, timu itacheza, lakini Morocco utamwona yuko pale upande wake wa kulia, utaona tu mali imedondoshwa pale, Morocco anaisogeza timu, timu ishafanya transition, timu inatoka hiyo. Lakini unaweza kukuta kwamba kila siku anacheza kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupick order na namna ambavyo anatekeleza yale majukumu uwanjani. Kwa hiyo kwenye eneo la defense ya